Afrika inay noqoto meel ay caruurta ay ku noolaan karaan. Taasna waxaa suurtagelin karta waa anakoo markaasi maaragtaye cunugaasi xaqiisa ugu soo dhicin lahayd. Wafanyikazi wa serikali, machifu wa eneo hili.
Badilika, ondoka tena shuleni, dada nanyi kina kaka, msibaki majumbani, mwisho mtahangaika. Elimu ndio maisha, vijana wote someni, tuanzie vijijini kuliko sahaulika, tujiondoe gizani, maisha yamebadilika.
Read in the light. All are equal in God's sight. The African child needs education. Wherever a child is, can see the moon. They ought to be fed even at home. Why should they miss something like a spoon?
Kuna sehemu moja ningependa kuangazia juu ya mtoto Mwafrika, hasa watoto disabled children. Ni tabia kubwa kwa sisi wa Somali. Kuna watoto disabled tunaficha huko huko nyumbani. They are very disabled, in fact wengine hawawezi simama. Ningependa kuambia hawa hivi, tafadhalini leteni watoto, awe ni disabled, awe ni mtoto wa kila aina. Mtoto wa Mwafrika lazima apate haki yake. Tupee mtoto Mwafrika haki yake. Watoto ni wetu, tusomeshe wao, kwani masomo ndio muhimu.
Sisi kama department ama NGO, jukumu letu ni kuhakikisha ya kwamba watoto wote, regardless of their gender or social status, their rights are protected. And we closely work with the State Department of Children's Services in the country, and in particular our Department of Children's Services in Wajir, kuhakikisha ya kwamba all the rights of children are availed by all state actors and non-state actors in Wajir.
Aden kutoka Islamic Relief. We've been working closely with the Department of Children's Service. We have a project on improving human rights and gender equality, which is majorly on GBV and child protection. We have a child protection policy which we use across all our projects to show the importance of child protection.
Mimba ya mapema inasababishwa saa ingine na wazazi ambaye wanaoza wasichana mapema, kwa sababu mjamaa ako na pesa, ako na ngamia, analeta, anaona hii msichana mdogo maridadi, wazazi wanachukua pesa wanauza msichana yao. Pia wazazi wanachangia kwa mimba ya mapema ambayo inaletea mimba ya mapema. Hata kama umeolewa ni mimba ya mapema, ama namna gani? Hata kama umeolewa ukiwa msichana miaka 13, 14, hiyo ni mimba ya mapema ambayo italetea msichana shida. Hii ugonjwa inaitwangwa fistula, inaletwa na nini?
Tuliona corona imekuja na shule zimefungwa, mliona vile watoto wameathirika kwa njia ya kupata mimba, kwa njia ya kudhulumiwa, mambo ya child labor zilikuwa nyingi. Wakati huo tuliweza kukaa chini tukasema tutafanya namna gani, kwa sababu watoto wengi wako nje ya shule, wako nyumbani, tutawasaidia namna gani? Kama saa hii tukiongea na mtu wa education hapo hapa, kati ya watoto 5,800 sijui ama karibu 6,000, watoto karibu 1,500 hawajarudi shule katika sehemu ya Eldas. Mnajua hivyo? Almost 1,500 children are out of school. Wakati shule zimefunguliwa January, watoto karibu 1,500 hawakurudi shuleni hapa Eldas.
It is with great pleasure to join you today as we launch this year's celebration of the Day of African Child. The day is set aside in memory of children who were killed and maimed during the anti-colonial struggle against oppressions and injustice in Soweto, South of Africa in 1976. This day also over time evolved to embrace the focus on the diverse child right violations And they are underlining causes of all Africa.